Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naam, hili litakustajabisha sana. Ni tukio la watu watano mkoani Mwanza, wakiwemo waganga wa jadi wawili wanashikiliwa na polisi wilayani Misungwi kwa tuhuma za kuhusika na mtandao wa mauaji ya wanawake kwa imani za kishirikina. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Misungwi, Juma Sweda, amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakitafutwa kwa muda mrefu na sasa ni wakati wa sheria kuchukua mkondo wake.
Tulichoamua ni kuhakikisha kwamba ni kupambana na namna fulani ya ukatili ambao unafanywa ndani ya jamii yetu, pamoja ya kutoa roho za watu. Hakuna mtu aliye na hati miliki ya kwenda kutoa roho za mtu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa tunasema watu waishi kwa raha. Haiwezekani sasa anapokuwa mama eti yeye ndio wa kuuawa. Hapana. Kwa sababu kuna wachawi, mchawi anaweza akawa mwanamume, mchawi anaweza akawa mwanamke. Lakini kwa nini akati akina mama? Akina mama ndio wanakuwa halali. Ndio maana tumeamua, ndio maana hawa mmoja wapo ambao tumemtafuta kwa muda mrefu ndio huyo jamaa huyo anaitwa Simon Mbuki Malonja. Tena anaita kwa Kisukuma huwa anasema anajiita Kileka Mang'ung'ule. Kwa hiyo yeye ilikuwa kazi yake kubwa sana. Na kipindi tulipohojiana naye alikuwa anasema yeye anapewa fedha yoyote iwe shilingi 30,000, 40,000, 50, anafanya hicho kitu. Sasa amepatikana na tulikubaliana kabisa kwamba lazima apatikane. Alikuwa anatukimbia kweli, anatuacha, anawakimbia, wakati mwingine anapotea, utafikiri kama ni zimwi. Lakini sasa tumemwacha, tumemkamata. Na bahati nzuri ameonyesha ushirikiano mzuri tu. Ametaja watu wake wote ambao alikuwa anashirikiana nao. Lakini pamoja na kundi mengine ambayo alikuwa anafanya hiyo kazi. Na ndio tunaendelea nayo kufanya na tunaendelea, uchunguzi bado unaendelea.
Mmoja wa watuhumiwa hao, mganga wa kienyeji Nchari Zakaria, akadai kumfahamu Simon Malonja kama mkataji wa mapanga.
Huyu Mbuki alileta baba yake, alikuwa aliugua, kamleta kwangu kuja kumtibu. Mbuki huyu nikamtibu baba yake akapona. Alipopona siku moja huyu Mbuki akaja kwangu, kaja kuniambia, na mimi mama, wewe nataka unipe dawa, mwili wangu nausikia sio mzuri. Nilikuwa bado sijajua hisia zake, nilikuwa bado mgeni. Nikampa dawa akaenda. Baba yake nikaendelea kukaa naye. Akaenda tena mara ya pili akarudia kuijia dawa, akachukua tena. Hisia zake sasa nikazipata. Siku hiyo aliyokuja akamkuta mzee mmoja. Mzee huyo alikuwa anakaa Shigala sasa hivi, ila bahati mbaya ni marehemu, alikuwa anaitwa Thomas Mulagwa. Alikuja kumsalimia baba yake, ameshamuoa yani mpwa wake. Sasa huyo mzee Thomas huyo Mulagwa alikuwa mganga wa jadi na mwenyewe akaanza kuniambia, huyu mtoto wa baba huyu aliyetoka huyu sasa hivi, huyu baba huyu sio mzuri. Kwa nini? Huyu baba ni mkataji wa mapanga sana huyu. Kama unasikiaga wanaokata mapanga ni huyu huyu Mbuki Malonja.
Nani sasa?
Nikasema haya, kwa kuwa ameshatoka sawa. Akaja tena mara ya tatu, akanikuta nimeshachachamaa sasa. Nilimtukana nikamfukuza na baba yake akabeba akaenda naye. Alipobeba na mimi nikatoka nikaenda kwa mtendaji wa kijiji kwenda kumuelezea hayo maneno. Mtendaji wa kijiji akasema hivi, atakaporudi puliza kipenga huyo baba tumkamate.
Unamsikia huyo mama mganga anavyosema?
Namsikia.
Hebu unahusika na hizo?
Hamna. Na zamani nimeeleza kwamba huyu Nchari hata baba yangu sijapelekapo.
Huyu jamaa anawachezea. Mara ya kwanza naongea naye anasema amefundishwa kazi kufanya kukata mapanga na lawyer. Na walikuwa watu watatu. Bahati nzuri kama ulikuwa hujui kwamba tuna rekodi wakati tunaongea na wewe, unapoteza muda. Kama ulikuwa hujui kwamba tuna rekodi wakati tunaongea na wewe, unapoteza muda. Aliongea vizuri sana wewe.
Alitaja kama sehemu 8 alizoua, 8 sehemu alizoua. Na akaniambia panga lake alikuwa anaficha kwenye vichaka. Sasa mimi nakushangaa ukijifanya kwamba leo akili zimekuruka. Sasa sisi zimeturuka zaidi. Na ukaniambia umekimbia Geita kujisalimisha, si ndio wewe? Si ndio ulienda Geita kujisalimisha?
Nilienda kwa ndugu yangu tu, sikuenda kujisalimisha.
Makundi yako yote ulitupa wakati akili zako ziko timamu. Sasa hivi zishakuruka, unajifanya kuwa kichaa. Lakini sasa ulishatupa makundi yako yote. Na wapi ulikuwa unaenda kuoga dawa? Na ulikuwa unakata, ukikata titi la mwanamke unakata na ule na zile sehemu za siri unazikata na unauza kwa shilingi 300,000 tu, zingine 200,000, zingine 100,000. Sasa na ukishafanya hivyo, ulikuwa unaenda kwa ganga kuoshwa dawa eti usifahamike, uondoe nuksi. Mmoja wapo uliyemuuzia hizi shilingi ni huyo hapo Samike. Samike yuko wapi? Nyeti za kina mama wewe unauziwa titi, unauziwa sehemu za siri za kina mama. Kwa bei rahisi tu. Alafu huyu jamaa huyu akipewa 100,000 anachukua anaenda kukata. Akipewa 50,000 anaenda kukata. Ananiambia sehemu moja alienda Nyamahanga pale akakata. Anasema ukivuka Nyamahanga pale kwenye shule ya msingi unaenda sehemu nyingine, anaenda kukata. Kwa hiyo amekata mpaka Magu.
Watuhumiwa wanaoshikiliwa ni pamoja na Simon Malonja, mkazi wa Ibongoya A, ambaye ni maarufu kwa ukataji wa mapanga, Budodi Nchama, mkazi wa Kanyerere, ambaye anajulikana kwa kuongoza mauaji, Charles Kasuluzu, huyu ni mkazi wa Ibongoya A, ambaye anadaiwa kuwa mratibu wa mauaji, mganga wa kienyeji Nchari Zakaria, ambaye amekuwa akitakasa watuhumiwa ili wasikamatwe, na Samike Kinasa, huyu ni mnunuzi wa sehemu za siri.
Huyu mwingine anataka sehemu za siri za kina mama na titi. Eti mkichanganya kwenye dawa zenu sasa unakuwa watu anakuwa mtu wa kupendwa sana. Sasa sikilizeni. Kitendo mlichokifanya ni cha kinyama na hakuna mtu wa kuvumilia. Hakuna mtu ambaye aweza kuvumilia mtu anauawa alafu ukasema kwamba serikali itavumilia. Mimi nimewatafuta kwa muda mrefu. Nilipofika tu hapa, kazi ya kwanza ambayo niliitaka ni kwamba ni kuwatambua wote wanaokata mapanga. Na sensa hiyo niliiendesha kwa siri siri. Na wengine wakawa wanaendelea. Huyu tulikuwa tunaenda kumkamata anatoroka usiku. Hata ukimuona humpati. Anapotea. Ukimwambia alikuwa hapa dakika 2, ukimwona anaingia nyumbani kwako, baada ya hapo anapotea. Na alikuwa ameweka watu. Ukiingia tu kwenye reli pale, ukiingia reli pale tu akishaona gari anapigiwa simu kwamba gari inakuja. Sasa ukiwa kwa upanga na lazima ufe kwa upanga.
Watuhumiwa hao wamekuwa wakitafutwa tangu mwaka 2013 kwa mauaji ya wanawake wanane ambao waliuawa kwa kukatwa na mapanga na kunyofolewa matiti na sehemu zao za siri.
Ikifika sehemu fulani tunabidi watu wa mahakama tu, watu wa sheria nao wafanye kazi yao sawa sawa, kwa sababu mtu huyu anavyoendelea kukaa kwenye jamii ni hatari sana kwa ajili ya maisha yake kwanza, hata kwa maisha ya watu. Walishaumiza watu wengi. Kwa hiyo tunafikiri baada ya tukio hili kufanyika sasa kutakuwa shwari.
Hii ni GSengo TV.